Duniani kuna mambo mengi sana ambayo mimi na wewe tumeyakuta. Hayo mambo tumeishi nayo, tukaona ni ya kawaida, lakini tunaishi nayo na tumejengewa kanuni ya kwamba tunapaswa kuheshimu, lakini inafika wakati sasa vile vitu ambavyo tumevizoea tunaviheshimu na lazima tuvifuate. Inafika wakati kwetu sasa inakuwa ni hatari, yaani tunafuata lakini hatari. Sasa hivi kila mtu anaangalia mambo yake mwenyewe kwanza, lakini pia kila mtu anataka afanye kitu ili aonekane, lakini sijui kwa akili yangu ndogo sana kwamba mawazo yangu na mawazo ya mtu mwingine hayawezi kuwa sawa. Mimi nitakachosema hapana, mwenzangu anasema ndio, na mwenzangu akisema ndio, mimi nitasema hapana. Lakini kuna mwingine vyote kwake havitambui, havijui, havijali, na inawezekana nikasema kwamba yuko sawa kabisa, lakini kuna wakati akili yangu ikiwa inakomaa, niliambiwa kwamba kuna mtawala wa dunia mmoja ambaye yeye anasikilizwa, anaheshimiwa, anaogopwa pia, ambaye ni Mungu, na akaweka mipaka, akaweka na njia, amri, ili tuweze kuwa salama, ili tuwe na amani. Alitupa njia ya kuweza kuifuata. Hiyo njia moja, upendo, amani, umoja. Hiyo njia moja, lakini ndani yake kuna mambo mengi mapana yanayoweza kutokea ndani ya mambo hayo, katika hiyo njia moja: upendo, amani, umoja. Sasa dunia ni kama mti unezaa matunda. Ule mti unahitajika maji, mbolea na utunzaji ili uweze kukua na kuzaa, tupate matunda mazuri. Lakini sasa dunia ina mambo mengi, ni sawa na huo mti unayetoa matunda. Walaji wa huo mti ni wengi. Ule mti unapozaa matunda, kuna misemo mbalimbali, utatupwa mawe. Hapana, mimi nasema leo ule mti watu wanaenda kuchuna, wanaenda kulitoa lile gamba la ule mti, ili ule mti usitoe matunda na ikiwezekana ufe. Mungu ameweka dunia yenye amani, matunda yake inyeshe mvua, rutuba safi, Lakini hali ya hewa mzuri, matunda mazuri yanatoa sawasawa na watu kupata maendeleo, amani katika dunia. Lakini kusudi la Mungu kwetu tumewekwa ili tuweze kulinda huo mti, hiyo dunia. Lakini kwa sababu ya watu na akili zao, dunia inaenda kuharibiwa. Upande wa imani, upande wa serikali, mataifa, nchi, elimu za watu zinapopanuka, wanaenda kuharibu.